Wa taasisi mbili, Makumbusho ya Taifa kwa kupitia programu ya MEA na pia Asedeva kwa kupitia programu ya HABAHABA Dance Festival. Tumewaalika hapa muweze kutusaidia kutuunga mkono na kupata habari ambazo zinazoenda kuendelea wiki hii katika tamasha ambalo tunategemea kulifanya ambalo limeanza leo rasmi kwa kuanza na hii press na pia kwa kuangazia warsha. Nitaanza kuzungumzia kwanza ratiba na vitu ambavyo vinaenda kutokea. Nitatumia mfumo tofauti kidogo, mfumo huru kidogo wa kuwakilisha kile kinachotakiwa kifanyike. Wiki hii kuanzia leo tarehe 25 mpaka tarehe 30 tutakuwa na tamasha ambayo inaitwa HABAHABA International Dance Festival. Tamasha hili limeanza rasmi leo ambayo tumeanza na warsha. Warsha tunazo aina tano za warsha. Kuna warsha za ngoma za asili, kwa maana ngoma zetu za utamaduni za Kitanzania, kuwafundisha vijana wanaofanya miondoko ya kisasa, hao wanaofanya hip hop, wanaofanya contemporary, wanaofanya modern dance, kuwahamasisha kwamba kuna umuhimu wa kuzingatia zile tamaduni za asilia. Kwa hiyo warsha hiyo imejikita katika eneo hilo, wale vijana kuwakumbusha vitu vya kiutamaduni. Alafu workshop nyingine ipo ya watu wanaofanya ngoma za asili pia kujifunza sanaa zingine kama contemporary, hip hop na vitu kama hivyo. Alafu kuna pia workshop za mambo ya video mapping. Video mapping ni workshop ambayo inaangazia teknolojia, mambo ya kidigitali na kutumia video kama sehemu za performance na kama nyongeza ya kuongeza chachandu na kufanya performance ziwe nzuri, hasa hususan performance za dance performance. Na pia tuna workshops kama za improvisation, composition, ina maana ya kwamba kufaragua. Wasanii watakuwa wanafundishwa namna ya kufaragua hapo kwa papo, na inasaidia sana katika hali ya ubunifu wa kuongeza sanaa ile husika. Na pia tutakuwa na workshop za Masai dance, kwa maana kuna vikundi kutoka cha Masai ambao tutakujifunza utamaduni wa Masai. Haya, hizi workshop zote zitafanywa na wasanii kutoka sehemu tofauti tofauti. Tuna Fernando Anwanga ambao ni msanii maarufu sana duniani ambaye anatokea nchini Ufaransa, lakini asili yake ni Mkenya, lakini anaishi Ufaransa, ambaye kashawasili tayari na workshop zake zimeshaanza kule ofisini katika eneo la Sedeva Kinondoni Manyanya. Alafu kuna movement dizi ambayo itafanywa na Dudu Zila ambayo yeye ni anatokea Ujerumani. Alafu kuna workshop ambayo itafanywa na Luanda Mori ambayo anatokea Switzerland. Alafu kuna workshop ambazo zitafanywa na Safi Theater, kikundi chetu cha hapa nyumbani kinajulikana vizuri, ambao watafanya workshop za ngoma za asili. Alafu na workshop nyingine ya Thami ambaye ni South Africa, ni mkufunzi wa miondoko kwa maana ya choreographer kutoka South Africa. Kwa hiyo hii ndio taswira ya workshop yetu, na ni muhimu, ni nia na madhumuni ni kuwawezesha wasanii kupata mbinu mpya ambazo zinaweza zikaboresha kazi zao sanaa, na si wasanii tu, vijana wenye kupenda kufanya miondoko, kuboresha ile kazi iwe na weledi na iweze waongeze thamani ya kazi zao. Na mbali na hivi pia hizi workshop zitakuwa zinaangazia sana swala la masoko ya sanaa, mambo ya networking na vitu kama hivyo, kwa sababu hao watu walioalikwa ni watu ambao wanafanya kazi nchi za nje. Kwa hiyo watasaidia vijana wetu wa Kitanzania wa Dar es Salaam ambao wamejikita kwenye sanaa kuenda nje kufanya mafunzo zaidi au na maonyesho. Hiyo ni katika eneo la workshops. Nikija katika eneo la performance, tuna maonyesho mengi, na kwa siku hizo za zijazo mbele yetu tuna maonyesho yasiyopungua 16, yani kwa siku mbili. Hivyo ni vikundi 16 na kila kikundi kimoja kitakuwa kina perform kwa dakika 30, kuna wengine wana perform dakika 40, kuna wengine wana perform dakika 20 katika hali za performance. Na nikiangazia tu labda pia katika performance, tutaangazia katika eneo la kuna performance itatoka mtoto mchoraji kutoka Bagamoyo, Thami kutoka South Africa, Queen Dance kutoka hapa Dar es Salaam, Dulzia kutoka Ujerumani, kutakuwa na onyesho kutoka wale watu wakufunzi wa Switzerland na Poland na vikundi kutoka India, hii Nupur School of Dance. Kwa hiyo Ni vikundi vingi ambavyo tunavyo, ni kwa kuvitaja tu vichache ambavyo vitaenda kufanya performance. Na performance zetu zitakuwa zina kiingilio. Kiingilio ni 10,000 tu kwa Mtanzania, bei poa, bei rahisi kwa mtu yote, na kwa mwanafunzi bei ni 5,000 kwa mtu mwanafunzi. Utaonyesha kitambulisho basi unaweza ukaingia. Na maonyesho haya yatakuwa tarehe 29 na tarehe 30 hapa hapa Makumbusho ya Taifa kule kwenye nini space ya Mea. Nikizungumzia hapo ili nisimalize mengi, ni waruhusu na wengine pia wadadavue mambo mengine ili mic yame, au sio? Karibuni sana.
Tunatoa nafasi kila mwisho wa mwezi kwenye ile programu yetu tunayoita Museum Art Explosion au kwa kifupi MAE, ambayo makusudi yake makubwa ni kutoa nafasi kwa wasanii wa Kitanzania kuonyesha kazi zao. Asedeva kupitia Haba na Haba ni wasanii wa Kitanzania, kwa hiyo wanayo nafasi hii au wanapata nafasi hii ya mwisho wa mwezi huu kwa wiki hii inayoanza leo kuelekea tarehe 29 kufanya kazi zao za kisanii au kuonyesha kazi zao za kisanii.
Ase ni program manager wa Asedeva, lakini wa tamasha hili linaloitwa Haba na Haba International Dance Festival kwa mwaka huu wa 2022. Tamasha hili la Haba na Haba limeandaliwa na taasisi isiyo ya kiserikali ambayo inaitwa Asedeva, ambao ndio tuliokuwa hapa mbele yenu ndio viongozi wa Asedeva. Na hii Asedeva ni taasisi ambayo kwanza si yenye faida ya binafsi, ambayo inaandaa matamasha mbalimbali, na kwa mwaka huu Haba na Haba imepata ufadhili pia kutoka kwenye mradi wa Sanaa Pro, ambao Sanaa Pro kwa wakati huu wametupa ufadhili wa miaka miwili, ambao tumepewa ufadhili wa kuendesha tamasha hili la Haba na Haba kwa mwaka huu 2022. Na ndani ya ufadhili huu tumefanikiwa kabisa kupitia Sanaa Pro kuweza kuleta choreographer mkubwa kabisa ambaye anaongea lugha ya Kifaransa na anaishi Ufaransa, na amekuja kwa ajili ya kusaidia na kukuza vipaji vya wasanii kutoka hapa Tanzania lakini na nje ya Tanzania ambao wameweza kushiriki tamasha hili. Lakini pia Haba na Haba kwa miaka hili ni tamasha la sita kwa mwaka wa sita mfululizo tumekuwa tukifanya matamasha haya ya dance na kuhusisha sanaa za ubunifu kwa maana ya contemporary dance pamoja na sanaa za ngoma za asili kwa maana ya traditional dance. Lakini pia Asedeva kama Asedeva wenyewe hatudili tu na tamasha moja, tumekuwa tukiandaa matamasha na event mbalimbali zikiwemo Marafiki Music Festival ambayo ni tamasha la muziki ambayo linafanyika pia mwezi wa 10. Tutakuwa na tamasha kuanzia tarehe 6 mpaka tarehe 10 ya Oktoba. Tutakuwa na tamasha ambayo pia unaona kuna bana hapo nyuma. Lakini pia tumekuwa na miradi mingine kama event ya kila mwezi, monthly event inakwenda kwa jina la Marafiki Night Live ambayo huwa inafanyika kila Ijumaa ya kwanza ya mwezi wa kila mwezi kuanzia wa January mpaka Disemba. Lakini pia Asedeva tumekuwa tukiendesha miradi mbalimbali. Kuna mradi mkubwa kabisa unaitwa Vinyago Voices ambao unatarajiwa kufanyika nchini Ujerumani. Kuna maonyesho yanaandaliwa. Mradi huu unahusisha dance pamoja na music. Kwa hiyo ni mradi ambao unahusisha wasanii wa muziki pamoja na wasanii wa miondoko, na litafanya maonyesho yake kuanzia pale nchini Ujerumani, mji wa Berlin, kuanzia tarehe 5 mpaka tarehe 5 Novemba mpaka tarehe 26 Disemba. Kwa hiyo Asedeva pia imeandaa hiyo program ambayo inahusisha wasanii na itafanikiwa kusafiri, na kuna maandalizi ambayo yanaendelea kuanzia mwezi wa 3 March, yalikuwa yameanza maandalizi ya mradi wa Vinyago mpaka Disemba. Lakini pia tumekuwa tuna warsha mbalimbali ambazo zinaendeshwa na Asedeva kwenye miradi yake ya matamasha, kwa maana ya tamasha la dance limekuwa na warsha ambazo hizi si tu kwa ajili ya wasanii kuperform na kuondoka, lakini limekuwa likisaidia wasanii kupata ujuzi, kutengeneza platform kwa maana ya kuongeza channel, kutengeneza exposure ndani na nje ya nchi. Lakini pia hata tamasha la muziki la Marafiki pia litakuwa na warsha, pia tunategemea kuwa na warsha mbalimbali za kusaidia wasanii, lakini pia na watu ambao ni stakeholders, wadau wa sanaa wanaopenda kushiriki kwenye matamasha, pia wanapata ujuzi mbalimbali. Kwa hiyo kuna shughuli nyingi zinazofanyika Asedeva, na pia kuna website ambayo ina ya Asedeva Ambayo ni www.asedeva.com. Ukiingia pale kwenye website yetu unakutana na shughuli zote ambazo Asedeva tumekuwa tukizifanya.